Zari The Bosslady amewakosea nini Waganda? Hilo ndo swali ambalo nimejiuliza baada ya kukiona hiki ambacho nitakuonesha baadaye hapa katika Twitter. Diamond Platnumz atakuwa na show Ijumaa hii Oktoba 6 mjini Kampala, ambapo atatumbuiza pamoja na wasanii wakubwa wa huko Winnie Nwagi, Sheebah Karungi, Irene Ntale, Cindy na wengine wakubwa wakubwa wa muziki wa Uganda wataperform katika hiyo show ambayo inaitwa Charity Concert. Sasa kumbe kuna baadhi ya blogs ambao ziliandika kwamba Zari The Bosslady naye atakuwepo. Kwa hiyo akaona ni vyema aweze kukanusha hizo taarifa ili watu wasiingizwe mkenge. Kwa hiyo Zari akawa ametumia mtandao wa Twitter kueleza kuhusu taarifa hii, akasema, "Unfortunately I will not be attending the Kampala Charity Festival as advertised by some blogs due to personal commitments. Hope you enjoy." Akisema kwamba bahati mbaya ni kwamba sitaweza kuhudhuria kwenye hii show ya Kampala Charity kama ambavyo imetangazwa katika baadhi ya blogs kutokana na majukumu binafsi. Naamini mtafurahia. Sasa kitu ambacho kimenishangaza ni namna ambavyo Waganda wamemjibu katika posti hii. Nitakusomea baadhi. Huyu anasema, "We don't actually need you unless you were one of the performers but you stopped singing." Kwamba hatukuhitaji labda kama ungekuwa miongoni mwa watumbuizaji lakini uliacha kuimba. Huyu mwingine anasema, "Oh please, who needs you? What's a festival without the boss lady herself?" Mwingine anasema, "Is she on the poster?" Yule yule mmoja. Alafu huyu anasema, "We need that young Miss Mobetto, not you, RIP Zari." Then huyu hapa anasema, "Oh my God, this is from one lady to another. Why all the hate though?" Huyu akawa amemjibu mwingine na akajibu tena, "Anyway, Zari has blocked me." Huyu anasema, "We want to meet Mobetto, not you." Alafu huyu hapa anasema, "Bella Ayo, we don't need you here." Sunshine TZ akasema, "The dangers of dating younger men. Diamond still wanna have fun. They will drive you crazy, these young boys, my dear." Mwingine akasema, "Zari, tell me the person who had announced you on that day's performance. Otherwise, we didn't need to know about your availability that day." Na huyu akasema, "And what was your presence gonna bring to the festival? Tuveko nawe," kwamba uwepo wako ulikuwa unaleta nini kwenye hilo tamasha. Na huyu anasema, "Bambi sorry, KCCA invited the musician, not the family of the musician. Take care of the house please." Kwamba KCCA walialika msanii, sio wanafamilia wa msanii. Tafadhali hudumia familia. Sam Doro, "As an artist or attendee, thank God the artist is coming, was scared." Kwamba unakuja kama msanii ama mhudhuriaji wa kawaida. Nashukuru Mungu kwamba msanii anakuja, nilihofia. So Zari the Bosslady was on the poster too. Me, I didn't see. Every man you have dumped either dies or disappears from the limelight. You got the lucky. Ella Ono Diamond Alabai. Hivyo akasema kwamba kila mtu ambaye umewahi kuwa na uhusiano naye aidha anakufa ama anapotea kwenye mwanga. Akawa amesema huyu anaitwa Barbara Sempa. Rosie na Mukose akasema, "Hihi, Bambi Zari is finally dying in her own movie." Kwamba Zari hatimaye anakufa katika filamu yake mwenyewe. "Jeez my ribs, I thought it was a project." Huyu mwingine anasema, "Which song were you going to perform? Diamond loves brown girls. This time he's going to for Fabiola. Omusawo wa Mobetto Oko Akola." Kwamba ni wimbo gani ambao ungekuja kuuimba? Diamond anapenda wasichana weupe na kuna msichana anaitwa Fabiola kwamba anamfata. Ndio maana hii comment. Robina Kisaki anasema, "No worries dear, Diamond will be coming along with Mobetto." Na huyu hapa akamtetea akasema, "Most people who are hating on Zari live in single rooms and they can barely pay for rent. Leave Zari alone." Anasema watu wengi ambao wanamchukia Zari wanaishi katika chumba kimoja kimoja na hawana uwezo hata kulipia kodi ya nyumba. Mwacheni Zari. Na huyu hapa akasema, "Actually we don't need you, omuziki mwagana. It's a show for performers." Kwamba hatukuhitaji, ni show kwa ajili ya watumbuizaji. Na huyu anasema, "Do you think we care you not attending?" Kama unadhani tunajali wewe usipokuwepo.
Comments nyingi sana na nyingi kwa kweli ziko negative zikimponda Zari, na hiyo ndio imefanya niulize hapo mwanzoni kwamba ni kitu gani ambacho Zari amewakosea Waganda mpaka wanamchukia kiasi hiki. Wewe una mtazamo gani kutokana na hizi comments ambazo umezisoma hapa, ambazo nimekusomea hapa katika hii timeline ya Zari ya Twitter? Weka comment yako hapo, lakini pia kama huja subscribe kwenye channel hii fanya hivyo.